Model wangu ni Mheshimiwa Raila Odinga, kwa sababu wakati naona miaka yake, yeye bado anataka kuwa rais na ako na 95.
Mm.
Mimi nimeanza comedy nikiwa 35 years.
Mm.
Eh?
Eh, eh, eh.
Na sasa bado nachapa comedy, eh?
Mm, mm,
Bado nachapa comedy na hiyo miaka. Mimi bado niko na hopes ya kusonga hapo mbele, hata kama mtu ananiambia maybe nili delay kidogo, lakini mimi kulingana na mimi sija delay bana, niko tu hapa na nyinyi hapa.
mm. Ulidelay kidogo. Eh, eh, eh. Mm.
Eh?
Asante sana wapenzi watazamaji, mmesikia huyu jamaa role model wake anaitwa Baba Raila Odinga. Yeye anatafuta upresident na ako 95 years. Sijui kama amefikisha 95 like
Hajafikisha 95, ni 8 sasa, 70 something anaelekea 8 I think.
Labda alificha kwa kitambulisho.
Anaweza kuwa alificha ficha miaka, si ndio?
Lakini anaweza kuwa ako 1995 hapo.
Baba pia amekula kula bwana.
Na wewe mwenye uko na miaka 20 bado una give up.
Na bado una give up.
Yes.
Utapata mtu miaka 25 ana give up, anataka kujinyonga kwa sababu bado haja succeed.
Mm. Kuna jamaa anauliza anaitwa Joseph Wafula, anajiita nani kwa YouTube? Cause Landlord the Comedian Hailedi.
Ni Landlord the Comedian, Landlord the Comedian.
Landlord the Comedian, yes.
Landlord the Comedian.
Anajiita Landlord the Comedian. Unajua nataka tu follow watu wetu. Mase nataka tu promote wasanii wetu kutoka mtaani. Unajua tusikienge tu ati msanii ati calligraphy, ati sijui ni
Calligraphy. Na bwana je, calligraphy alijenga kunyumba bwana.
Hiyo ni supermarket bwana.
Ni
Utaambia baadaye, tutaongea hiyo mambo ya supermarket baadaye. Kwa sababu niliona watu wako kwa mall wanafanya shopping. Na wewe unasema ni nyumba. Joshua Picha anasema Wamkota, Moi's Bridge niko locked.
Tutaongelea.
Salama kwa Hillary, Honorable Hillary Wanyonyi MCA Malakisi Ward 2027. Na unafanya nini na huko Malakisi wewe? Na huko Moi's Bridge.
Malakisi huko si ni huko kwa manyanya na vitunguu, si ndio?
Huko. So yeye anataka kuwa huko MCA.
Waandaa kwa MCA.
Anza kutupa.
Anza mapema, usalimie salimia watu ukipita usiwache kumina watu ka kitu bwana.
Kwanza hebu salimia hapa landlord kwanza. Salimia landlord ndio tuendelee kwa sababu huyu atakuwekea mkono. Unajua huko kuna nyumba rental houses ni mingi.
Mimi bora niweke mkono hivi basi, mambo kuisha.
Ingawache kuna wengine walisema hivyo ukiweka mkono wengine wanaweka mguu. Sasa sijui hii mguu tutaweka huwa anaweka mguu ile iko bure ama mguu gani?
Na unajua kuna watu wengine nao utasikia anasema anasimama, lakini kumbe si kusimama kura. Anaweza sema tu atasimama, kumbe atasimama tu kwa kitanda na alale. Umeona?
Huyu jamaa.
Kuna mtu atasema mimi nataka kusimama.
Yes.
Lakini in real sense yeye hataki kusimama.
Nataka kusimama.
Maybe anataka tu kusimama kwa nyumba, anasimama kwa kitanda na analala.
Na analala.
Na anasema niliwahi simama. Hii tunasimama ya kusimama ya kupiga kura, brother. Unasimama watu wakupigie kura. Ndio tujue ulisimama.
Sio kusimama tu, unaweza amka na uende usimame hapo nje.
Unaweza hata ukisimama saa hii, si hata mimi saa hii nikitaka kusimama nasimama.
Na si ndio?
Sio lazima ningoje 2027. Lakini sasa unakuwa specific unasimama muda time gani?
Huyo anaitwa the Landlord Comedian. Anatoka Webuye, tuko tu hapa karibu tena hii junction hapa kidogo. Kama uko na shida ya simu, network inatusumbua, lakini unajua yeye ni fundi wa simu. Sijui kama yeye pia ni fundi wa network. Lakini ukitaka labda kabla tujaendelea sana, Landlord Comedian, mtu akiwa na shida ya simu akiwa hapa karibu hapa hivi, unapatikanaje?
Mimi bado napatikana Dina tu. Ukikuja Dina useme tu natafuta kwa duka ya Moses, anaitwa Moses Phone Repair, utafika mara moja. Utafika haraka tena sana, tunaweza kurekebisha kifaa chako kama kiko na shida. Vile vile mimi ni comedian, so at the same time nitakuchekesha tu na mambo inaendelea sawa sawa tu.
Kwa hivyo changamoto gani unapitia? Kwa sababu naona we unafanya comedy, tena naona unafanya mambo ya kasi. Wewe unachanganya hizi vitu namna gani? Kwa sababu wewe mtu saa zingine akikuja, ukiambia shilingi mtu kama 1000 haamini kwa sababu anafikiria unafanya comedy.
Ni kubalance.
Sijui una handle hawa.
Sasa when it comes to business, wakati mimi niko kwa biashara na tunafanya biashara ya simu, tunaunda simu, hiyo wakati hatunanga comedy kwa sababu hiyo sasa ni serious business.
Yes.
Lakini wakati mwingine watu wengine hata kuniamini inakuanga ngumu kwa sababu wakati nawaambia kitu serious wanafikia mimi nafanya jokes.
Serious business.
Wakati mwingine mimi nakutana na mtu namwambia bwana kuna kitu fulani fanya hivi na anafikiria ndio nawaambianga watu kila wakati nikirudia. Siku nyingine mimi nitawaambia Yesu wako hapa chini hapa. Unajua sasa wanasemanga Yesu anakuja kama mwizi.
Na si muko na Yesu hapa, nasikia muko na Yesu ya Bukembe. Muko na Yesu ya Tongareni. Hapa
Inatuchanganya kidogo. Inatuchanganya kidogo sababu hata wakati tulitaka kwenda kwa yule Yesu wa Tongareni, si tulitaka kumsulubisha.
Yeah.
Tulikuwa na uoga kwa sababu wakati tulikuwa tunataka kusulubisha yeye akaanza kusema yeye si real Yesu. So tukakuwa na uoga kumsulubisha, tukasema wacha tungoje kidogo tuone kama hiyo mwaka ingine itafika tusulubishe yeye. Lakini sasa tukaambiwa tena kuna Yesu mwingine wapi, Bukembe, si ndio?
Bukembe iko mtu na Bukembe hapa anaitwa.
Huyo sijui niliona juzi ulimhoji. Sijui kama alikubali ikifika wakati wa kusulubisha tunaweza sulubisha yeye ama bado.
Sasa hilo swali ndio nitakana tuende tumuulizie kwa sababu ni hao watu wanajiita Yesu, lakini ikifika wakati wa kusulubishwa wanaepa.
Wakusulubisha wanaruka.
Sasa kuna swali lingine ambalo ningependa labda pia waambie watazamaji.
Yes.
Naona Ken Taraja anasema say hi to my Bagogi. Oh, kumbe Ken Taraja ni Bagogi yako. Ndio huyu hapa live.
Ah, ndio huyo na nimemuona kweli naona Ken.
Huyu live account. Kumbe huyu ni Bagogi yako.
Ken Taraja. Ni bakoki yangu na ni rafiki yangu sana wa dhati. Sasa ni mtu tumegrow pamoja. Ah, ni bakoki nakukhesya wasibaya. Kimilembe kimikali sana. Swa habari yako mzuri sana bana. Thank you very important. Thank you very important. Na nimekusalimia bwana.
Oh, kumbe hii Ken ni Bagogi yako. Network inatusumbua lakini off late hii network hii wifi ya Safaricom ya Airtel inasumbua. Lakini tutaendelea tukirekebisha rekebisha pole pole, alafu mambo itakuwa sawa. Sasa swali lingine, Landlord the Comedian.
Yes.
Kabla tujaendelea, kwanza nataka uniambie hapa Bungoma, msanii kani ambaye anafanya comedy ambaye wewe unamfulia kofia?
Wasanii Bungoma ni wengi sana. Kwanza naanza na mimi mwenyewe kwa sababu mimi mwenyewe najua mimi mwenyewe najua mimi comedy zangu ni nzuri, ni nzuri sana, lakini naanza na mimi mwenyewe. Lakini kujirate nianze kusema maybe nani ndio best, siwezi nikakwambia mtu fulani ndio best kwa sababu mimi najijua mwenyewe venye mimi mwenyewe na perform. The people who can rate us now ni wale watu wanatuwatch sisi, wanatuangalia, wanajua fulani anaweza perform mzuri, huyu anaweza perform mzuri. They watch our videos, they support us, na sisi tunasema Mungu ni mwema.
Yes. Hiyo ni ukweli kabisa.
Lakini tuko na wasanii wengi, tuko na wakina Chofri hapa, tuko na wakina Wamocha, tuko na wakina na kina Sokoto.
Tuko na kina Sokoto.
Those guys are good.
They are good.
They are doing amazing job na sisi tunasema waendelee, sisi tunawaunga mkono kabisa.
Ni wazuri kabisa. Alafu labda kuna mambo changamoto kani naona pato network sijui kwa nini network hii inasumbua sana.
Network inasumbua. No, of late hiyo mtandao imekuwa na shida kidogo. But unajua mimi niko kwa upande ya network sana, especially mambo ya simu, na nimeongea na majamaa wa Airtel na Safaricom, wanasema kumekuwa na changamoto of late. But I think ni ile tu tunang'ang'ana nayo ile jinsi iko, kwa sababu hakuna ile njia ingine tunaweza rekebisha, na wale wa mitambo wenyewe wako.
Wale wa mitambo wenyewe wako. Sasa wewe unasambiaje? Umesema tuna wasanii wengi sana hapa Bungoma County.
Tuko na wasanii wengi.
Ukiwemo wewe mmoja wao.
Yes.
Umesema kina Geoffrey, umesema kina Sokoto, kuna wengine sijui nani, majina yamenikanganya kiasi. Lakini wewe kama msanii wa Bungoma, comedian mwenyewe, mwana sarakasi kutoka Bungoma, haswa hususan unatoka hapo Webuye. Ni mambo gani ambayo unaona kweli hayaendelei vizuri kwa hii industry ya comedy?
Comedy, naweza sema comedy iko na changamoto,
Yes.
na mostly wasanii wengi wanahitaji kushikwa mkono, na hapo ndio wakati inafikanga mahali unaona msanii anajipush.
Yes.